Haleluya. Tumekuwa tukijifunza wanangurumo somo linaloitwa vizazi saba vilivyobarikiwa. Vizazi saba vilivyobarikiwa. Somo hili limekuwa la baraka sana sana. Na leo utahamisha tena hekima ya Mfalme Suleiman ije kwako. Hekima. Ama hekima ni bora kuliko dhahabu, kuliko almasi, kuliko fedha. Ukiwa na hekima utapata vitu vyote, lakini ukiwa na fedha utapata fedha hiyo, na ikiisha hujui zaidi ya. Lakini ukiwa na hekima, fedha zitajua anwani yako. Haya nayo ni maneno ya wenye hekima. Suleiman anasema, naam, hekima halii. Unapoingia kwenye malango ya mji, hekima hailii. Suleiman anauliza swali. Unapofika kwenye mji mkuu kama Dar es Salaam, unapoanza kuingia ukaona mabango makubwa kabisa yanayowaka taa, hekima hailii. Unaposhuka London au Amerika katika kiwanja chochote kile, ukaanza kuona barabara 5 5 4 4 zimepita juu chini, wapi, zina cross namna hii, zingine hivi, unaziangalia unasema, hekima hailii, haisemi kitu chochote. Unapokwenda Dubai ukaangalia mji uliojengwa katikati ya bahari, hekima haiongei kitu hapo. Naam, ukiangalia barabara iliyojengwa chini ya bahari, bahari imepita. Wangapi mnajua bahari? Naam, kama unaijua bahari, bahari imepita juu, barabara imepita chini ya bahari, inatokea upande wa pili. Now ukiangalia kitu kama hicho, ukikiona Dubai, ukikiona kwenye mpaka kati ya Misri na Sinai, ile Suez Canal, bahari imepita juu, barabara ya magari imepita chini. Na ukiangalia kitu kama hicho, mwaza ni mwanadamu tu. Kama mwanadamu aliweza kufanya vitu hivyo, surely unaweza kuamini GeorDavie anaweza kufanya naye ishara, ajabu na miujiza, usitatanike. Na kama huwezi kumwamini Nabii GeorDavie, then huwezi kumwamini, huwezi kupanda hata lift ya kwenye nyumba, kwa sababu huna uhakika kama ni kweli au ni nguvu za giza. Oh, hallelujah! Kupanda lift kwenye, wangapi wamewahi kupanda lift kwenye majengo? Now, ulipopanda lifti, ulipoisogelea karibu, wakati imefunguka hivi kap, uliwaza ni nguvu za giza unaingia ndani yake. Wakati mwingine anapanda kwa ngazi namna hii, anachoka, jasho linamtoka, hajafika, wewe umebonyeza tu kap, ukaondoka, kap, umefika, unatoka. Yeye hajafika. Je, umekwenda kwa nguvu za giza? Na kama ni akili za wanadamu, je, hekima haiongei kitu? Endapo inalia ikaongea, kwa nini una mashaka na nguvu ya Mungu inayoonekana mahali hapo? Je, Mungu sio mkuu kuliko aliyetengeneza lifti? Unapojiangalia kwenye kioo ukajiona sura yako, unamuona zimwi au unajiona wewe?
Umefikaje kwenye kioo? Je, ni mapepo? Unamwaza aliyetengeneza kioo, akili yake, hekima haiongei kitu. Endapo umemkubali aliyetengeneza kioo, mkajiona mko wawili, then lazima uamini kuna nguvu ya Mungu pia. Hallelujah. I mean, you gotta believe it. Beyond the shadow of a doubt. Gotta believe it. Gotta believe it. Gotta believe it. Lazima uamini. Endapo ulimwangalia mtu aliyetengeneza kamera, ukakubali kutoa hela zako mfukoni ukainunua kamera, ina maana umekubali akili ya yule mtu, na yule ni mwanadamu tu kama wewe. Sembuse nguvu ya Mungu inayofanya kazi mahali hapa. Wanadamu ni wagumu, lakini amini tu, amini tu. Haya nayo ni maneno ya wenye hekima. Powerful. Powerful. Na umeangalia video, umerekodiwa, ukaweka kwenye TV, ukajiona unatembea kule, umerekodiwa, uliogopa ukakimbia, ukasema umemwona zimwi mwenzako anatembea. Kama ulikubali mawazo ya mwanadamu aliyotengeneza kamera, video kamera, ukakubali tena mawazo ya mwingine aliyetengeneza TV inayoonyesha, ukatoa pesa ukainunua, ukaweka zimwi ndani. Lakini inapokuja kwenye nguvu ya Mungu nasema nguvu za giza. Mtu alikuwa mgonjwa, hawezi kutembea, nikamwambia tembea, akatembea. Halafu mwingine bado ana wasiwasi. Unamuona ndugu yule pale jinsi anavyo fimbo yake, ana shida ya kutembea, lakini nikimwamuru kwa mamlaka alionipa Mungu, anatupa fimbo, anatembea vizuri. Je, ni nguvu za giza? Na kama watu watasema hiyo ni nguvu za giza, wamekubali nguvu za giza nyingi mno. Umeingia kwenye gari lina magurudumu manne, ukawa ulikuwaje na imani kwamba gari lina magurudumu mawili ya manne ya mpira yatakuchukua yakupeleke mpaka mahali kwingine, na ukajikabidhi maisha yako ndani ya gari, ukasema nibebe nipeleke. Lakini hapa iko nguvu kubwa kuliko gari yenye magurudumu manne. Oh, hallelujah. Naam, kama huamini nguvu hii, umeamini mizimu mingi mno. Now unataka kuwahi kwenda Dar, unaingia kwenye zimu lingine, ndege. Mwingine anaenda kwa gari, inamchukua masaa 8 hadi 9. Lakini wewe unaingia kwenye ndege, umekaa, inazungusha vitairi vyake, ghafla imeachia chini, imeruka, imeenda juu. Baada ya lisali moja unatua Dar. Je, umeenda kwa nguvu za giza? Kama ulimwamini aliyetengeneza vile vyuma, yale mabati, ukakabidhi maisha yako ndani ya ndege, kama kufa wacha tufe, lakini tufike Dar. Lakini umeona nguvu ya Mungu mahali hapa, lakini watu bado wasema ni nguvu za giza. Hapa kuna nguvu ya Mungu iliyokuu kuliko zimwi liitwalo ndege. Haya nayo ni maneno ya watu wenye hekima.
Yazingatie, yakamate, yashike, kwa maana ni nuru, yatakuongoza maishani. Tofauti ya mtu aliyeketi na mtu aliyesimama ni nini hasa? Huyu ameona kiti akasema naogopa kuketi kwa sababu najuaje kinaweza kuanguka kikaniangusha chini. Mwingine amekiamini kabisa kiti kilichotengenezwa na binadamu mwenzake, akakabidhi maisha yake juu ya kiti. Pee. Lakini mwingine amesimama anasema vipi kikianguka? Atabaki kusimama siku zote. Kama endapo umemwamini aliyetengeneza kiti ukaketi ukawa salama, hapa iko nguvu kubwa kuliko yeye aliyetengeneza kiti ulichoketia. Yesu alisema watu walitoka pande nyingi za Ninawi na sehemu zingine za dunia, walimfuata Yona kusikia habari za ufalme. Alafu anasema walimwamini Yona, lakini hapa yuko Yesu aliye mkuu kuliko Yona. Yesu tena anasema watu walitoka kutoka sehemu mbalimbali za dunia kwenda kuisikia hekima ya mfalme Suleiman. Yesu anamtambua mfalme Suleiman. Anasema lakini hapa yuko aliye mkuu kuliko Suleiman. Lakini watu bado wanasema ni nguvu za giza. Anasema basi jiokoeni na kizazi cha nyoka. Kitu chochote kilicho na ndimi mbili ni nyoka. Kwako anakuambia unajua, kwa huyu anarudi anasema I say, ulimi wenye ncha ni nyoka. Hamkuelewa mithali hiyo. Haya nayo ni maneno ya watu wenye hekima. Leo nahitimisha somo la Mfalme Suleiman, the most profound subject ambayo nimekuletea, sehemu ya 6b. Suleiman aliitwa Shalomon, yani mwana au mtu. Malizia kama unakumbuka nilichosema Jumapili. Mtu wa amani. Akujalie Mungu kuwa na amani katika maisha yako, hata endapo ukipita katika vita ya aina yoyote, lakini ndani kuwe na amani, utaivuka salama. Na watoto wako pia, na wajukuu wako pia. Sema na watoto wangu pia, na wajukuu zangu pia, na vitukuu, hata kizazi cha 4, cha 5, cha 6. Come on now, mpe Bwana utukufu. Jueni ya kwamba nawajengea msingi imara ambao hata kama utakapofika mahali umekuwa mzee, umemaliza maisha yako, lakini kizazi chako kitasema heri baba, heri babu, kwa sababu alimcha Mungu wa Ngurumo ya Upako. Kwa maana hatukuwahi kuwa maskini tena, alivunja laana ya umaskini kwa ile nguvu ya upako iliyoonekana na kujengea msingi imara. Kama uliwahi kuwa kijana ukaishiwa mpaka viatu wakati unaenda shule, mpaka shati la shule, nguo, ada, basi Mungu amenijalia kuchora mstari mwekundu kwamba wewe watoto wako hawatakuwa maskini tena, bali neema ya Mungu itawamwagikia na kuwapata na kuwafikia kokote pale. Mkaone heri ikawe ni nyakati za mapumziko na amani tele iliyojaa ndani yenu.
Hallelujah. Endapo kusoma shule kwa upako huu ambao tunajifunza wa vizazi saba, wanao wanao na wanao wanao na wanao wanao wakasome shule, wakafanikiwe katika masomo yao yote, na wakawe watu watakaoirudisha heshima ya jina lako katika miaka yote ijayo. Sema, Bwana naamini na ninapokea sasa. Katika sehemu ya 6b, Suleiman point namba 1. Bwana alimpa Suleiman utajiri uliokithiri. Point namba 1. Bwana alimpa Suleiman utajiri uliokithiri. Na wewe kama unakuja hapa Ngurumo ya Upako, nataka nikwambie hutaepukana na neno kutajirika katika maisha yako. Lazima utatajirika. Lazima utafanikiwa katika maisha yako. Fanya tu kazi zako kwa bidii, amini nguvu hii, kaa nayo, kwa sababu Mungu alioniongoza kukuletea nguvu hii lazima abadili historia ya maisha yako. Epukana na mahubiri ya watu waliochoka wanaosema ya kuwa mafanikio ni dhambi. Epukana nao, kwa sababu wanaikimbiza roho yako kwa haraka kwenda jehanamu. Epukana nao. Hii ndio Injili. Hii ndio Injili. Injili maana yake ni habari njema. Neno Injili maana yake ni habari njema. Habari yoyote njema inayojenga mifupa yako ikakufanya kuwa imara, kuwa hai, hiyo ni Injili, the gospel. Sema, Bwana nipe hata sehemu kidogo tu. Naam, umepokea. Umepokea. Kwa sababu hata kama mtu, Biblia inasema hata kama mtu awe na utajiri uliokithiri kama wa Suleiman. Tukubaliane, hilo ni neno la Mungu. Lakini hata sehemu kidogo tu akikupa, wewe ndo tajiri unayejulikana katika nchi hizi za kwetu sasa hivi. Naipenda hekima kwa sababu inatuondolea kero mbalimbali katika maisha. Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 22 hadi wa 23. Tusome. Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 22 hadi 23. Tutasoma hivyo mistari hiyo yote mpaka 24, 25 mpaka 28. Tutaenda namna hiyo. Kama ulikuwa unakula mlo mmoja tu kwa siku, kwa upako huu wa leo ule milo yote inayotakiwa. Hilo neno sio dogo nilivyoongea, ni neno kubwa sana. Mimi najua nini naongea. Najua ni nini ninachozungumza kama nabii. Suleiman alikula na watu wake chakula sio cha ubabaishaji, chakula kweli kweli. Leo tunaangalia utajiri wa Suleiman. Uko tayari? Point namba 1 nimesemaje? Ulio kithiri. Uko tayari tuanze kuangalia? Namba 1. Kwa siku, yani moja moja, yani ndio maana yake. Point namba 1A ndio maana yake ukitaka kusema. Kwa siku moja, yani kuanzia asubuhi mpaka anapolala, Suleiman na watu wake wote wa ikulu walikula mapipa 30 ya unga mzuri. Mapipa 30 ya unga. Jamani, mmenielewa? Na yani si una, kwani kuna mtu hapa hajui pipa? Kila mtu anajua pipa. Lile pipa jaza unga mzuri uliochaguliwa, ukawa ni classic mzuri. Ya hesabu yawe mapipa 30 yanapikwa kwa siku moja ya unga mzuri. B, mapipa 60 ya ngano. Nimekwambia A, mapipa mangapi? 30 ya unga Mzuri. B, mapipa 60 ya ngano, ng'ombe 10 walionona, ng'ombe 10 walionona kwa siku moja, vyote hivyo. Ng'ombe 10 walionona wanachinjwa kila siku. Ni nani hapa ana ng'ombe anaweza kuchinja kila siku akala na familia yake ng'ombe 10? Ng'ombe 10 walionona. Wale ng'ombe 10 wakiwa wamechinjwa leo, kuna ng'ombe 20 wako kwenye malisho wanangojea kesho kuchinjwa 10. Yaani kila siku wanatolewa 20, wengine wanapelekwa kwenye machinjo, wanajua tu 10 watachinjwa kesho, afu wataongezewa tena 10 wengine wawe 20 wawe kwenye malisho. Ng'ombe 20 kwenye malisho, kondoo 100 kwa siku. Wanangurumo, tunamuongelea mtu ambaye ni tajiri aliyokithiri. Na sio mtu wa huko duniani tu wa kawaida, ni mtu wa Mungu ambaye ameenda mbele ya Mungu akamwambia, Bwana Mungu wa baba yangu Daudi. Leo watu wanaona mtu anamtumikia Mungu, akibarikiwa kidogo anasema oh, anapenda utajiri. Basi penda umaskini, kula umaskini. Lakini wale wanaopenda kula mafanikio ya upako huu, pokea, pokea, pokea. Paulo mwenyewe anasema, ndugu zangu, isije ikawa baada ya kuwahubiria ninyi mkaenda mbinguni, mimi nikaenda motoni. Now, liweke hilo neno vizuri katika hekima. Isije ikawa baada ya kuwamwagia nyie upako mkapokea mafanikio, mimi nikawa mtu wa kuombaomba barabarani. Unaonaje? Hayo nayo ni maneno ya watu wenye hekima. Ukimkuta mtumishi anasema imenipasa kuhubiri injili nikiwa maskini, hiyo injili haijatoka kwa Mungu. Kashindwa maisha. Mimi nasema wazi, mimi naongea kama nabii. Kashindwa maisha. Anatafuta ni nani wa kumkamua. Ndio maana ukimfungulia mlango wa nyumbani kwako atakuja kila siku. Kila siku atapiga hodi, jamani watu wa Mungu mpo? Alafu ukimkaribisha kiti anasema, basi kabla ya kuketi wacha tumshukuru Bwana. Baba Mungu wa mbinguni, bariki familia hii Bwana. Kumbe anaongea hivyo ana lake jambo. Akimaliza anasema, naona kuna mtu ananipigia, lakini mpendwa, sina vocha kwenye simu, nisaidie vocha. Unamwambia, oh, mtumishi chukua vocha. Tayari anasema kachai bado hakajaiva. Wewe unamwambia mtumishi nawahi kazini, anasema wewe nenda tu, leo mimi imenipasa kuitakasa nyumba yako. Bwana kaniotesha usiku niwe na maombi ya utakaso, niitakase hii nyumba, maana kuna vipepo pepo huwa vinakuja vinazunguka hii nyumba vinaingia huku ndani. Na wewe unasema ni kweli mtumishi wa Mungu, hebu omba basi mimi naenda kazini. Wakati unatoka anasema umeacha chakula kwenye friji au nini na nini? Kama umemwacha mfanyakazi, ukishatoka tu anasema hebu nipikie chai kidogo hapo. Kama mwanamke anasema fulani uko wapi, hebu nitengenezee kidogo chakula. Mtumishi wewe, kama unatuletea Mungu mwenye nguvu anayehubiriwa na GeorDavie, inakuwaje unakuwa mtumishi wa design hiyo? Kwa nini lakini? Je, Mungu huyo amekufa Basi hakuitwa na Mungu, kajiita mwenyewe. Pata hii hekima, fanikiwa katika kila jambo unalofanya maishani. Naam, endelea mbele, barabara iko nyeupe. Kama trafiki aliyesimama barabarani anayeruhusu magari, pita, nenda moja kwa moja kwenye mafanikio yako. Mpe Bwana makofi ya nguvu. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Barabara iko nyeupe. Nani anakuzuia? Hebu niambie nimpige kofi. Nani anakuzuia? Nani lakini? Nani anakuzuia? Nani anakukwamia? Nani? Natamka akione cha mtema upako kuanzia dakika hii. Kwa sababu anajaribu kukatakata upako hivi, upako ufiatuke umfiatukie. Nenda, pita moja kwa moja kwenye mafanikio yako. Na kila unakopita Bwana amewasha taa za kijani. Nenda moja kwa moja. Nenda moja kwa moja. Oh, hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. King Solomon the Magnificent. Mfalme Suleiman mstahiki. Unataka kusikia utajiri mwingine wa Suleiman? Alikula swala na mbuzi. Kuna kitu kinaitwa paa, kulungu. Sijui ndio kitu gani kulungu? Ni ndege au nini? Kulungu ni ndege au ni kitu gani? Eh? Kuna kitu kinaitwa kulungu huko porini huko. Ni nini? Ni ndege au ni nini? Eti ni nini? Digidigi mdogo? Ah, digidigi mdogo. Basi kwenye Biblia ameandikwa kulungu. Kuku, Biblia inasema kuku sio kuku tu, kuku walionona. Soma mstari ule, sura 4 mstari wa 22 hadi 23. Soma kwa haraka. Kwa haraka, twende.
Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 22 inasema, na vyakula vya Sulemani vya siku moja vilikuwa kori 30 za unga mzuri.
Ndio. Neno kori maana yake ni pipa. Biblia yako angalia chini, chini ya Biblia, chini kabisa hapo hapo kwenye nani, kama kuna mstari umeweka kama nyota au msalaba alama hivi, itakuwa inaonyesha kori sawa sawa na pipa. Umeona kwenye Biblia yako?
Ndiyo nimeona.
Kila mtu anaweza kuwa ameona hicho kitu? Kwa hiyo tuko sawa wote, eh? Tuko pamoja. Endelea. Kori.
Ilikuwa kori
Rudia tena, rudia tena. Na chakula?
na vyakula vya Sulemani vya siku moja vilikuwa kori 30 za unga mzuri na kori 60 za ngano
Ndio. Mapipa ya ngano hayo 60. Ehe.
na ng'ombe 10 walionona
Ng'ombe 10 walionona, kumbe sio ng'ombe tu. Endelea.
na ng'ombe 20 na ng'ombe 20 za malisho na kondoo 100 pamoja na ayala na paa na kulungu na kuku walionona.
Unatuashia taa nyekundu. Safi. Bado nataka tuendelee tena mstari wa 24, lakini kabla nataka kuelezea utajiri zaidi aliyokuwa nao Suleiman ni kama ifuatavyo. Nisikilize. Bado tuko pointi ya moja hiyo hiyo. Amani ya kudumu. Sema amani ya kudumu. Piga kifua chako, sema Bwana, napokea amani ya kudumu. Katika mabonde, katika milima, katika vita, wakati wa shwari, napokea amani ya kudumu. Imekuwa yako hiyo. Suleiman alikuwa na amani ya kudumu. An everlasting peace. Amani ya kudumu. Kingine, Alikuwa na mabanda ya farasi. Farasi wangapi? Farasi 40,000. Kama hujui farasi ni wanafanana na punda. Kwa hiyo unaweza kusema kama punda 40,000. Inawezekana ukashindwa kujua 40,000 wanakuwaje sasa. Farasi wangapi? 40,000. Ni wachache hao. Farasi 40,000 wakipita barabarani inakuwaje? Alikuwa na magari yake. Magari yake yeye yalikuwa 1,400. Now, fikiria wakati wa Suleiman tunaongelea miaka 3,000 iliyopita. Magari 1,400. Katika sura ya 10 ndio imeandikwa hiyo. Wapanda farasi aliyokuwa nao yeye walikuwa wapanda farasi 12,000. Nao ni mpaka ujue mahesabu ndio utaelewa thamani ya hizi namba ninazotamka. Kama hujui mahesabu zote zinafanana. Namba 1 ni sawasawa na 0 na 0 ni sawasawa na 0. Lakini kama unajua mahesabu, namba 1 ni tofauti na 2. Mbali na masuala yake binafsi, private issues, sihitaji kuzieleza. Soma mwenyewe na wewe Biblia, jifunze kusoma Biblia. Angeweza kuwa na shule ya msingi, ya nasari, ya sekondari, ya familia yake kwa ajili ya watoto wake tupu. Hayo nayo ni maneno ya watu wenye hekima. Siendi zaidi ya hapo. Twende soma mstari wa 24.
Mstari wa 24. Kwani alikuwa akitawala nchi yote upande huu wa mto, toka Tifsa mpaka Gaza, juu ya wafalme wote wa upande huu wa mto.
Mstari wa 24 huo mpaka 25 mpaka 26.
Ndio. Naye alikuwa na amani pande zake zote.
Pande zake zote.
Mstari wa 25.
Nawe nimekutamkia uwe na amani pande zako zote, hata katika mipaka ya nyumba yako na ya shamba lako. Endelea.
Yuda na Israeli wakakaa salama, kila mtu chini ya mzabibu wake na chini ya mtini wake,
Ndiyo. Yaani hata kuku unayemfuga nyumbani akae salama, naye arukeruke afurahi. Hamna kuingiliwa na majirani. Ndio maana yake, ndio kiwango cha peace aliyokuwa nayo. Endelea.
tokea Dani mpaka Beersheba, siku zote za Suleimani.
Ndio.
Mstari wa 26.
Ndio.
Tena Suleimani alikuwa na mabanda ya farasi 40,000 kwa magari yake, na wapandao farasi 12,000.
Ndio.
27.
Twende mpaka 28.
Na maakida wale wakaleta chakula kwa mfalme Suleimani na wote walioijia meza kwa mfalme Suleimani, kila mtu katika mwezi wake, kisipunguke kitu.
Ndio. Ndio. Kila mtu katika nini?
Katika mwezi wake
Kisipunguke kitu.
kitu. Mstari wa 28.
Endelea.
Shahiri pia na majani ya farasi na kwa wanyama wenye mbio wakaleta mahali walipokuwapo, na mtu kwa kadiri ya kazi yake.
Kila
Kila mtu kwa kadiri ya kazi yake.
Umefika?
28 tayari.
Umemaliza?
Ndio.
Wangapi hapa wana watumishi wa kazi nyumbani? Yaani una mfanyakazi fulani anayekusaidia ndani, labda kuosha vyombo, kufagia, kutengeneza nyumba iwe safi. Nyanyua mkono juu zaidi. Jamani, mikono mbona iko chini namna hii? Weka mkono juu. Safi. Asante sana. Una wafanyakazi wangapi? Wawili. Wangapi hapa wana mfanyakazi mmoja tu basi? Huna zaidi hapo. Weka juu namna hii mkono. Asante sana. Wangapi wana wafanyakazi wawili unaowalipa? Wangapi wana wafanyakazi watano unawalipa?
Wangapi wana wafanyakazi 20? Oh, mikono imepotea. Suleiman alikuwa na wafanyakazi wa ndani 300. Kwa hiyo Suleiman chakula kwake haikuwa ni deal. Miaka mingi iliyopita nilimwambia Mungu hivi, katika maisha yangu chakula sitaki kiwe ni issue ya kujadili. Nataka mgeni yoyote anayekuja, mtu yoyote anayekuja, popote pale utakaponijalia kuwa na milki, chakula kisiwe issue. Namshukuru Mungu amenifanikisha, imekuwa hivyo. Nawe nakutamkia chakula kisipungue nyumbani kwako, na hii upokee kweli, maana utakavyoshindwa kupokea ndivyo vizazi vyako vyote vitakavyoathirika. Chakula kisiwe tatizo wakati wowote kwa wote wanaokuja karibu yako, na wala usipungukiwe na watumishi wala wafanyakazi wa aina yoyote nyumbani kwako, na wote wawe uwe na uwezo wa kuwalipa vizuri kwa kadri Mungu atakavyoongeza pato katika mkono wako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Kila mfanyakazi aliyoko nyumbani kwako, hata kama alikuja amekonda, anenepe akiwa kwako. Sio akija amekonda akonde zaidi akiwa kwako. Mungu akuongezee kipato chako. Kila mtu anayekuja karibu yako asikie raha. Na hapo ujichagulie marafiki wazuri tu. Kumbuka neno langu, marafiki wote kero wapige pembeni, wote ki kwa mpigo. Kama unataka kwenda juu, unataka kupaa juu kwa mafanikio, kila rafiki kero pembeni. Nenda na wale tu wanaojua thamani yako. Kuna mtu yote anasikia kubarikiwa na hili somo, anabarikiwa? Mpe Bwana makofi ya utukufu sasa. Point namba 2. Point namba 2. Mungu alimpa Suleiman moja, hekima; mbili, akili, yani B, akili nyingi sana. Kuna neno sana. Mungu akujalie hicho kitu, akupe hekima hiyo, maana hiyo unaipandia mbegu leo. Akupe akili nyingi sana wewe na watoto wako wote. Na unisikilize vizuri, asiwepo mtoto wako yoyote, na mimi naongea kama nabii, na hili neno litasimama hata utakapokuwa hauishi tena duniani. Mtoto wako wala mjukuu hataambiwa mjinga mahali popote duniani. Come on now, come on now. Shangilia ahadi ya Bwana. Kwa sababu akili ya Bwana, kwa sababu ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Hata uwe haupo duniani, pokea hilo neno kwamba wewe ni kizazi cha watu wenye adili katika Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Mungu alimpa Suleiman, point namba 2, hekima, akili nyingi sana na moyo mkuu. Sema moyo mkuu. Alafu moyo huo mkuu unaelezewa moyo mkuu kama mchanga wa pwani. Umewahi kuiona pwani wewe? Umewahi kuona mchanga ulio pembeni ya bahari? Umewahi kuuhesabu ule mchanga ulio pwani pembeni ya bahari? Umewahi kuuhesabu? Mungu akujalie kuwa na akili nyingi sana na moyo mkuu kuliko mchanga wa pwani. Hebu soma 29 hadi 34.
Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29.
Ndio.
Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani.
Ndio.
Hekima ya Suleimani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki.
Unaona? Hekima yako nawe ipite hekima ya majirani zako. Na mimi nawaambia hivi jamani, naongea mimi kama nabii hapa, heshimu hilo neno. Acha kusema kwamba kwa nini nimzidi jirani yangu. Basi na mimi nitakuuliza kwa nini uko hapa? Uko hapa ili uzidi katika kila kitu.
Amen.
Uwe na hekima kuliko hata jirani yako unayekaa naye, kuliko hata wafanyakazi unaofanya nao, ili upandishwe cheo siku zote.
Amen. Amen.
Uwe na moyo mkuu kama mchanga wa pwani, mpaka wote wanaofanya kazi nawe wakose tumaini lingine, bali waseme twende wapi ila kwa fulani ambaye ni mwanangurumo. Soma, endelea.
Hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri.
Ndio. Na hekima zote za Misri, Misri, Egypt,
Hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki
yani Eastern countries,
na hekima zote za Misri.
Hekima zote za Misri. Endelea.
Kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani Mwezrahi
Ndio. Wanatajwa baadhi ya watu walioonekana wakati huo kabla Suleiman hajaja, ndio walikuwa wanakimbiliwa kimbiliwa kama vile watu wenye vihekima hekima kidogo. Endelea.
na Hemani na Kalkoli na Darda wana wa Maholi. Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyozunguka.
Ndio.
Naye akanena mifano 3,000
Akanena mifano mingapi?
3,000,
3,000. Yani mithali hizi zilizoandikwa kwenye Biblia, hizi mithali zilizoandikwa kwenye Biblia, mmenielewa? Ni baadhi tu. Suleiman alinena mifano 3,000. Endelea.
na nyimbo zake zilikuwa 1,005.
Na nyimbo 1,005. Endelea.
Akanena habari za miti tangu mwerezi ulioko Lebanoni hata hisopo umeao ukutani.
Yani aliangalia miti. Hebu nisikilize, niangalie hapa. Aliutazama mti Suleiman ulivyo unavomea, akatia hekima yake katika hali hiyo ya miti, akaitungia mashairi, akainena habari zake ile miti na maganda yake yalivyo, akatoa mifano. Kila mtu alitamani kwenda kwa Suleiman. Endelea mbele.
Pia akanena habari za wanyama na za ndege na vitambaavyo na samaki. Mstari wa 34.
Ndio.
Wakaja wa mataifa yote ili waisikie hekima ya Suleimani.
Umesikia hapo? Ukiwa na kitu kutoka kwa Bwana, watu watakuja kutoka kila sehemu, wanakuja kutaka kupata hicho kitu. Mungu akupe kitu hata katika biashara yako, izae kitu ambacho watu wote watakikimbilia. Hutapungukiwa na wateja, kwa maneno mengine, ndio maana yake.
Amen.
Endelea.
Toka wafalme wote wa ulimwengu waliokuwa wamepata habari za hekima yake.
Ndio. Waliokuwa wamepata habari za hekima yake. Hebu nisikilize. Kila mtu niangalie. Suleiman alinena mifano elfu ngapi? 3,000. Akaimba nyimbo 1,005 na zote ni classic. Unayatambuaje maneno ya hekima katika nyimbo au katika mithali? Ni rahisi. Utalisikiliza lile neno, utalirudia tena na tena na tena, bado utamtafakari mtunzi. Kwa mfano, mwaka 95 niliandika maneno yafuatayo ya wimbo. Mpaka leo nikiyafikiria yananimaliza akili yangu. Mungu alionipa ufunuo. Nisikilize, nitayasoma maana niliandika kwa Kiingereza. Ilikuwa ni kama poem niliyoandika. Unaonaje nikusomee? Isikilize kwa makini. Inasema hivi: Beyond the sunset, no clouds will ever gather. Narudia tena. Nataka kusoma kuanzia chini kwenda juu.
Like the dry grass in the wilderness, gone too fast. Like the waters by the seashores, gone with the wind. Like rose of Sharon, the lily of the valley, fades too soon. Beyond the sunset, no clouds will ever gather. Beyond the blue, no bones will ever gather. Beyond the rainbow, no rain will ever fall. Beyond the blue, it's all all right. Powerful. Powerful. Wale ambao wameelewa Kiingereza wamenielewa. Kwa Kiswahili ni ngumu mpaka nitafsiri, lakini nitatafsiri sehemu ya kwanza. Inasema hivi: kama majani makavu katika jangwa hunyauka haraka, kama maji ya ufuoni mwa bahari ya kupwavyo na upepo, kama ua la uwandani na nyinyoro ya kondeni huzimika haraka, ng'ambo ya machweo hakuna mawingu yatakayokusanyika. Na tuishie hapo kwa leo.